Nikasema wacha niende niangalie hiyo Airbnb. It was a four bedroom. Kwa alafu the deal was too good. Ladies walikuwa nalipwa 165,000, 165,000, na hiyo ni just a night. And then kesho yake pia walipwe hivyo. And then wenye walikuja from far watalipwa, because niliwaambia hata wengine wadanganya wametoka mbali bado wapewe fare. And then you get to shop. You understand? Hizi vitu zenye nawaambia when the deal is too good. Msisahau hakuna stima. Kumezimwa and everything. So tumewekwa kwa room moja. This guy said let's sit in a, kuna kuanga na hizi rooms za juu upstairs and then zinaitangwa aje, TV room or something. Hatuko sasa downstairs, tuko sasa kwa rooms juu, but hapo there is a sitting room. So they said because there is no electricity and we are not gonna use the phones and stuff, let's stay here kwa room moja. Mind you, we can't see what is happening at that point, and then everywhere is kuna giza. So we sit and we are like, everyone here, wanakuita paka jina yako, ni kama venye teacher anawaitaga shule, present, present, present. Wakatuuliza, is anyone wearing a bra or pant? Yani sasa unaona, yeah, tulikuwa, acha nitaget maji. Tulikuwa kwa hiyo TV room. Let me even talk in a slow mo, maybe nitakuwa sawa. So after TV room tukagadhaiwa hapo wote, but mtu mmoja ndiye alikuwa na miss, which ni mkubwa wao. The guys knew what the guy was doing, but sisi tujui. So tuko hapo kwa family room, tumekaa tu, sasa hatuna simu, hakuna conversation, sorry, hakuna conversation. And then someone goes, hata hatujui ni nani anaongea at that point. So one goes like, is anyone wearing a bra and pant? Kuna mwenye amevaa bra and pant, and then they were not talking in, they are not Kenyans, so they are not Tanzanians, ni ma West Africans, but they have lived their, let's say, half life majuu. Mimi nikauliza, but why? No one gave me an answer, and hata sikujua ni nani anaongea. That aside, tukakaa tukakaa, and this guy started saying if anyone can guess what's the time, atakuwa wa kwanza kuingia kwa room fulani. Like, what a joke. Someone has to guess what's the time at that time ndo aingie kwa room. Because kumbe sisi now, if this is something I get to understand baadaye venye hizi vitu zina workingi, it has time. They just don't wake up and do it at a certain time. Iko na wakati wanafanya. Na kama umefuatilia sana, you people that go to do ngono with and you suspect someone, there's a certain time anakwambia let's do it now. So tumekaa, let me tell you guys, tulikaa tukakaa, hakuna mtu anaongelesha mwingine. The men are just there seated. So kwa hiyo sofa seat ilikuwa ya round, the men are seated there, wasichana wamekaa huku. Worst part, tuliambiwa tusiongeleshane, do not talk, do not talk to me, I don't talk to you, tusiongeleshane, tunyamaze. They tell you don't talk, na inatoka na uzito, ile sauti nzito, don't talk, tunanyamaza. So mimi, because mi yenyewe mimi I was not born to keep quiet, me I know myself. So mi nikasimama, ikakaa like 2 hours imepita, and I was like, I'm even telling this Tanzanian girl, hakuwa anajua kizungu vizuri, she's late now, hakuwa anajua kizungu vizuri, so it was a struggle. Naongea na yeye, namwambia, "Mam, deal ni nini hapa? Tunafanya nini hapa? Si mi naweza enda, si nilishaleta wasichana." Ushaikuwa na ile sasa instincts zako zinakwambia kitu mbaya is about to happen. Ananiambia, "Mama, tulia, wacha tupate pesa. We unajua nimetoka mbali, unajua lazima hii pesa nirudi nayo na watoto hivyo." Anaanza kuniambia. Sasa mi niko zile za mi, I don't have a problem, but sasa tumenyamaziana hapa, the men, wanaume wamekaa in a certain position, very very weird, na they are not talking to anyone. So that was number one red sign. The other ladies wao wamesikia deal is good, wamekaa tu. Me and one part of the three friends I had, mmoja akasimama, I won't mention her name, akasimama akasema anataka kwenda washroom, akaambiwa asiende washroom. Now that's when I saw hapa kuna kitu mbaya is about to happen. I go and I ask this guy, I go to, nimetoka kwa penye nimekaa and I walk towards the, na kuna giza sasa, unaenda ukitaptap uone ni wapi. Nikaenda nikaguza mtu mmoja and no one, wacha niwaambie, hakuna hata mmoja aliongea. Nilikuwa nawaongelesha, hakuna mmoja ananiongelesha. They just told me stop. Na kierere yangu na huyo beshti yangu mmoja tukatoka, tukaambiana twende tutafute washroom, hata tutoke na huko nje tutafute mahali. So when we were on our way, sasa unajua hawa wanaume wanatuambia tu stop, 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 hakuna kitu wanatuambia. Na mind you niko na katululu, but siwezi washa hiyo kanini, Siwezi washa hata nione mwangaza, siwezi because watajua niko na simu. I tell my friend tutoke hapa, jua wasikii Kiswahili, nikaongea tu, nika whisper nikamwambia tutoke hapa, twende tu huko downstairs juu tulikuwa juu, twende downstairs kuangalia kitu. We walk downstairs and now let me tell you guys, downstairs there was enough light. There was enough light, but ukiwa hata juu huwezi ona kama kuna mwangaza yoyote. Na haikukuwa mwangaza ya stima, haikukuwa like light, haikukuwa light hiyo, haikukuwa hiyo light, ilikuwa light kama you know when umewasha makando mingi, a lot of candles. I go upstairs nikarudi tukasema, "Hey guys, kujeni chini kuna stima." So huyo msichana Mtanzania, she was so slow in a way that yeah, alikuwa anataka kukaa hapo juu, ajisikii kukuja huku chini. The guys didn't come, they didn't understand Swahili, they didn't come downstairs, but they knew what was about to happen. Huyo rafiki yangu wa TZ, she didn't come downstairs. So nikauliza, nikaambia madem, hapana, kenye inafaa kufanya hapa, kila mtu tuchukue bagi yake. Najua ni pesa mnataka, na unaona siku 2 hiyo ni pesa ngapi? 300. Na I know you want money, but hapa naona there's something very risky. Mimi nilikuwa nishaanza kuget hiyo, mpaka roho yangu ilikuwa inapumua haraka. Wakakataa. Hao wanaume wote wakateremka chini. Tulikuwa tunaitwa juu but wakakuja chini. Kumbuka I had three friends wenye mimi nimekuja na wao na wengine nimetoa Facebook. Siwajui, so ni wasichana tu walikuwa wanatakanga hizo connections. And I tell my two friends, kwa nini hamget kenye inaendelea? Mi naona kama kuna kitu weird inaendelea kwa hii nyumba. My one friend is the only person, she is very strong in prayers. She is the only person alikuwa anaelewa kenye inaendelea. Anasema hapa enyewe, Tiana, hapa kuna kitu mbaya. She used to live here in Ruaka too. For example, West Africans kuna nyungu anatumianga kunini cassava, kupiga piga cassava, that kanyungu that hiyo ndio ilikuja iko na nyama imechemshwa.